Ndugu zangu, siasa za nchi yetu zinapitia nyakati ngumu na mabadiliko ya mifumo ya siasa ya mara kwa mara kuanzia serikali ya awamu ya 4, ya 5 na ya 6. Ninatambua pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinatekeleza azimio ya no reform no election. Nawapongeza sana, kwani msimamo huo umebadilisha mtizamo wa siasa katika nchi yetu.
Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Mtazamaji wangu, kipande cha video nilichoweza kukitanguliza katika video hii ni mkutano wa siri ulioweza kufanyika leo hii kwa viongozi wakuu wa chama Chadema, na sote tumeweza kushuhudia wameweza kutangaza habari njema kuhusiana na Mheshimiwa Tundu Lissu kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu kwa uchaguzi wa mwaka 2025. Sasa mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Vile vile bonyeza alama ya like, kwani iwapo utaweza kulike video zetu, basi YouTube moja kwa moja itaweza kusuggest video hii kwa idadi kubwa Tanzania na hata yeyote yule anayezidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025. Naam, mtazamaji wangu, kwa kweli ni habari njema kwake Mheshimiwa Tundu Lissu, hatua iliyoweza kufanywa na chama Chadema na viongozi wakuu wa chama hicho, kwani wameweza kudai kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu mfumo wa no reform no election aliyoweza kuanzisha ni lazima ataweza kufanikisha. Je, mbona chama hiki Chadema kimeweza kuahidi ahadi hii yake Mheshimiwa Tundu Lissu, na ikiwa ni habari njema kwa wote waliokuwa wakifuatilia Mheshimiwa Tundu Lissu na kuamini ya kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuingia Ikulu katika uchaguzi wa mwaka 2025. Hoja ya kwanza ni uongozi madhubuti. Sote tunafahamu jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu ni kiongozi mwenye uzungumzaji bora, ushawishi na hata kuonyesha vision ambayo ako nayo kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, yote ikionekana ni kuwa na manufaa katika taifa la Tanzania na sio kwa manufaa yake binafsi. Vile vile, mtazamaji, kuna historia ya kupigania demokrasia kati ya viongozi katika historia ya taifa ama Jamhuri ya Tanzania waliokuwa mstari wa mbele kupigania demokrasia. Haitakuwa vema iwapo hautaweza kumtangaza ama kumtaja Mheshimiwa Tundu Lissu, hatua ambayo chama Chadema kipo na imani kabisa katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 ndiye kiongozi mwafaka kwa yeye kusimama katika nafasi ya urais dhidi ya mpinzani wake mkuu Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutoka katika chama cha CCM. Vile vile, mtazamaji wangu, kuna msimamo usioyumba. Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa na historia njema kwa chama Chadema, kinyume na tofauti kabisa na viongozi wengine kama walioko katika chama cha CCM kuonekana kuwa wakiumba na misimamo yao, pia kubadili misimamo yao kwa manufaa yao binafsi na sio kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania, jambo ambalo ni tofauti kabisa naye Mheshimiwa Tundu Lissu anayezidi kusimama na misimamo isiyoweza kuyumba, na hata hivi sasa kuwa katika mikono ya serikali ya awamu ya sita bado ameweza kusimama na kudai kwamba ataweza kuingia Ikulu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania, na pia ataweza kuondoa yote mabaya yaliyoweza kutendwa na serikali ya awamu ya sita, ikiwemo ukiukaji wa haki za binadamu, uvunjaji wa katiba katika taifa hilo, jambo ambalo Tanzania wengi wanazidi kuliombea siku baada ya siku Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kulifanikisha katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Vile vile, mtazamaji, kuna ujuzi wa sheria. Sote hoja hii tumekuwa tukiishuhudia hivi sasa ama kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu yupo katika mikono ya viongozi wa serikali ya awamu ya sita, kila anapozidi kufikishwa katika mahakama, ijapokuwa kuna mawakili wa kibinafsi, kuna mawakili wa serikali ambao wameweza kuwakataa, amekuwa mstari wa mbele kujitetea yeye dhidi ya kesi ya uhaini alikuwa ameweza kushtakiwa nayo Na serikali ya awamu sita, jambo ambalo ameweza kulikataa, na kila anachozidi kukifanya Mheshimiwa Tundu Lissu yeye binafsi anaamini ni sahihi na kuwa na mafanikio bora, ijapokuwa uongozi wa awamu ya sita unaendelea kumshikililia kinyume na katiba. Vilevile mtazamaji, kuna umaarufu kitaifa na hata kimataifa. Hivi sasa sote tumekuwa tukishuhudia vyombo vya habari kutoka katika mataifa ya kigeni kuelekea katika mahakama kwa ajili ya kupeperusha ripoti ya kile kinachozidi kumkumba Mheshimiwa Tundu Lissu, hatua inayozidi kuonyesha jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu umaarufu wake si wa kutolea mfano, bali umaarufu wake ni wa kuheshimika nje ya Tanzania na hata ndani ya Tanzania. Vile vile Mheshimiwa Tundu Lissu ni kiongozi ambaye yupo na uzoefu katika siasa. Sote tuliweza kushuhudia jinsi gani ambavyo aliweza kuvuta mfumo wa no reform no election hadi hivi sasa unazidi kuwa tisho na kero kubwa kwa serikali ya viongozi wa awamu ya sita, ijapokuwa Mheshimiwa Tundu Lissu yupo mikononi mwa uongozi huo wa serikali ya awamu ya sita. Vile vile mtazamaji, kuna alama ya udhubuti. Mheshimiwa Tundu Lissu ni kiongozi ambaye ana historia ya kuonyesha mambo vyema, kuonyesha mambo mema katika taifa la Tanzania, jambo ambalo limeweza kuvutia wengi kwa njia moja ama nyingine, na hata kutamani kupewa ngazi ya juu katika siasa za taifa hilo la Tanzania ili aweze kulisaidia kusonga mbele. Mtazamaji, kuna jambo kama uzoefu wa kuwashawishi umma. Sote tumekuwa tukishuhudia rali ambazo Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akizifanya. Rali zote zimeweza kujaa watu ambao wameweza kujitokeza kwa ajili ya upendo na wala hawajaweza kulipwa kwa wao kuhudhuria rali hizo, jambo ambalo ni tofauti kidogo na rali ambazo zimekuwa zikifanywa na chama cha CCM, mahali ambapo wengi wanaonekana kuhudhuria mikutano hiyo ama rali hiyo kutokana na kiasi kidogo cha pesa wameweza kukabidhiwa. Je, haya yataweza kusaidia taifa kusonga mbele? Ila kuna jambo lingine ambalo pia uaminifu kwa chama cha Chadema. Mtazamaji wangu, viongozi katika taifa la Tanzania wote wanafahamu jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu azma yake ya kuingia Ikulu ameweza kuitafuta kwa muda mrefu kwa kutumia chama Chadema. Hivyo basi hana usaliti wowote ule, akiwa very loyal katika chama hicho, na hata katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025 bado Mheshimiwa Tundu Lissu atakuwa akitumia chama hicho hicho bado cha Chadema kuwania kiti cha urais. Vile vile mtazamaji, kuna mikakati ya uchaguzi. Sote tumekuwa tukishuhudia hivi karibuni kile ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kukifanya. Yote ni mikakati ya kuingia Ikulu. Huenda wengi wasiweze kufahamu, ila umaarufu wake Mheshimiwa Tundu Lissu hivi sasa uko katika mataifa ya kigeni, hasa kusimama naye katika kesi hii ya uhaini aliyokuwa ameweza kushtakiwa nayo dhidi ya serikali ya awamu ya sita. Sasa hivi sasa Mheshimiwa Tundu Lissu akiweza kutoka mara moja ili kupiga kampeni zake za uchaguzi mkuu, basi wote waliokuwa wakisimama naye watakuwa ndio wafuasi wake, na hata Watanzania waliokuwa wameweza kusimama naye ndio watakaokuwa wakimpigia kura, jambo ambalo limeweza kuongeza kura zake kwa idadi kubwa. Je, mtazamaji, wa mtizamo wako ni upi kuhusiana naye Mheshimiwa Tundu Lissu kwa chama hiki Chadema kwa muda mrefu na hata kukitumia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025? Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.